Bunge, hamjambo?
Hatujambo.
Jambo sana. Haya. Mr. Speaker, nikianza, wacha nianze na hiyo mambo ya Ol Kalou. Mimi nimefurahi leo kabisa. Mambo ya Ol Kalou, wale jamaa wa One Term walisafarishwa hapa kutoka hapa Nairobi na mabasi hii ya Githurai waende huko. Hata watu wa Githurai wameshangaa wataenda wapi. Walikuwa wanapanga wapeleke huko kura. Leo nimeona polisi wamefanya kazi nzuri zaidi. Polisi waliwakataza wasiingize hizo kura wahesabiwe. Walikuwa wanataka kuiba hiyo kura, lakini imeshindikana. Kwa hivyo nimepongezi kabisa PS wa security, amefanya kazi nzuri. Mr. Speaker, nikiingilia hii mambo ya Sifuna. Sifuna juzi nimeona, jana nimesema, juzi nimesema hapa. Sifuna anadanganywa, anapelekwa kwa Natembeya. Anapelekwa kwa Natembeya ati apewe crown, akuwe kingpin ya Waluhya. Naye Natembeya alikuwa na time movement yake. Ile wakati Natembeya alikuwa mbele, alikuwa anataka uongozi wa Uluyani huko. Akadanganywa, yeye anaenda kurudia ugavana yake. Anataka huyu jamaa kuje apoteze, akuwe ameenda na hivyo. Ndio ile wakati wake ikifika, akuwe hakuna upinzani kwake. Sasa Sifuna angekuwa mwerevu, angesikiza ground kwanza. Asikie watu wanasema nini na voters wanasema nini. Akuje atulie, akuje gavana ama hii seneta yake, aconfirm hii seneta yake, angoje hiyo wakati wake ikifika huko mbele ndio atokelezee. Yeye hawezi shinda watu wengine, wengi watakuwa huko Western. Watu ni wengi. Sana sana tawe huyu Atwoli. Atwoli ni mtu amejipanga. Akisema anaweza kusponsor, anaweza kusponsor. Lakini sasa yeye huyo ndio anapigania. Sijui mara anapigana na huyo Atwoli. Atwoli ni kama baba. Huyo akikwambia kitu anaweza ona ile kitu akikaa, wewe hata ukipanda hii miti huwezi ona. Sasa Sifuna acha heshimu Atwoli. Mr. Speaker, wacha niingie hii kidogo tu. Niliona leo Mr. Ray PS wa security alifanya kitu ya maana sana. PS alichukua watu wa muziki wote akaunganisha na akafanya wawe kitu kimoja na asponsor kila mtu. Yule mwenye alikuwa na mahitaji ya instrument amepewa nini, hivyo hivyo. Kidogo kidogo huyu jamaa nasikia anatoka Siaya, huyu gavana. Mimi si wa huko. Yeye pia anaenda na copy paste, anaenda copy paste kitu yenye Ray PS alifanya. After that anaita wakina Tommy Sifa. Niliona Tommy Sifa anaenda huku kupiga picha ndio post. Mr. Speaker,
Order hapo nyuma, order.
Huyu jamaa wa governor wa Siaya, huyu ni kama amekuwa confused. Kuna wakati amekuwa minister of land, akafanya hiyo ministry. Sasa hii jana niliona page yake, ni leo niliona page yake anaandika ati Linda Mwananchi wanaenda naye huko Mombasa, Taita Taveta. Na ile kitu ya kwanza aliandika, anaenda kufanya Taita Taveta, anaenda kuongelea mambo ya mashamba. Yeye ati wale ni squatters hawezi pewa title deed. Na yeye alifanya hapo akiwa minister ya of land. Hakuna kitu alifanya hiyo wakati wake. Sasa hii ndio anaona wale jamaa hawana kitu. Makosa sana. Mr. Speaker, nikimalizia mimi naomba wale wa Ruaraka wakipata chance waandikane huko, wakumbuke General Defao. Asante.